Na katika taarifa nyingine inayohusiana na mazungumzo kati ya serikali na upinzani ni kuwa viongozi wa dini kutoka NCCK, KCCB, SUPKEM pamoja na kitengo huru cha Medical Legal, kikundi cha uangalizi wa uchaguzi na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNHRC wamempongeza Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa kukubali kushiriki mashauriano ya kutatua tofauti zao za kisiasa. Na ili kusongeza taifa hili mbele, viongozi hao wametoa wito kwa uongozi wa vyama vyote vya kisiasa bungeni kuharakisha kuundwa kwa kamati teule ya pamoja ya bunge itakayotoa mikakati ya kushughulikia masuala yanayowakumba Wakenya. Katika kikao na wanahabari jijini Nairobi, viongozi hao pia wameelezea wasiwasi wao kufuatia tukio ambalo maafisa wa polisi walivamia nyumba ya Askofu David Kodia, mwenyekiti wa NCCK eneo la Nyanza, bila idhini ya kukamatwa kwake.
Unity and liberty. This is a key peace preamble statement of the Constitution of Kenya 2010 that we are proud of our ethnic, cultural, religious diversity, determined to live in a peace and unity as an indivisible sovereign nation. We therefore have mandate to safeguard the peace and unity of our country. We, in this regard, commend His Excellency the President Dr. William Ruto and the leader of Azimio la Umoja, Right Honorable Odinga, for hearing the plea of Kenyans and sit to engage in consultations to resolve the political differences. It is unfortunate that so much blood of Kenyans are to be shed and so much property destroyed before the voice of the reason prevailed.